Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 kuanzia ule mstari wa 33. Maandiko yanasema, wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao walikula walikuwa wanaume 4,000 bila wanawake na watoto. Akawaaga makutano, akapanda chomboni, akaenda zake, akaenda pande za Magadani. Tunaona hapa ni Yesu alivyowalisha wale makutano, lakini kuna kitu nataka tujifunze kutoka hapa, kwa sababu nataka tujifunze nguvu iliyopo kwenye kushukuru. Tunaona hapa Yesu alipokuwa akiwauliza wale wanafunzi wake baada ya kusema hawa watu wamenisikiliza kwa muda mrefu, sitaki kuwaachia wakiwa bado wana njaa. Natamani sana wakati nafunga mahubiri yangu ya kuongea na hawa watu, basi wale kabisa ndio waondoke. Sasa wanafunzi wake wakamuuliza, wakasema, sasa hawa watu ni wengi namna hii, tutawalishaje hapa nyikani? Wapo watu wengi. Hasa kumbuka, kama wanaume, kama wanawake, kama wanaume tu walikuwa 4,000 bila wanawake na watoto, na tunajua kwenye makanisa wanawake na watoto ndio wanakuwaga wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo unaweza ukapata picha lilikuwa ni kundi la watu wangapi. Sasa wanajiuliza kwamba tunafanyaje? Yesu akauliza, mna nini? Akasema tuna mikate 7 na visamaki vichache. Akasema leteni. Cha kwanza alivyopewa akashukuru. Pale aliposhukuru ndipo ambapo muujiza wa ongezeko la kuweza kuwalisha wale wote ulipotokea. Kwa hiyo ni lazima hiyo revelation, huo ufunuo uwe nao, kwa sababu wengi tunajua ya kwamba ni lazima kweli kushukuru. Wengi wanaojua, kuna wengine hawajui umuhimu wa kushukuru, lakini wapo wanaojua umuhimu wa kushukuru, wanajua kwamba shukrani ni mpaka pale utakapopata kwamba Bwana, nimeomba kitu fulani, Mungu amenitendea, hapo ndio naenda kushukuru. Lakini tunaona hapa Yesu alishukuru, baada ya kushukuru ndio jambo likatokea. Kwa hiyo kumbe shukrani haifanyiki mwishoni baada ya vitu kutokea. Shukrani ina nguvu hata mwanzoni kuruhusu vitu kutokea. Kwa hiyo Yesu hakuomba mikate iongezeke, bali kwa kuwa na ufahamu wa mbingu, anajua nini kinatokea kwenye kiti cha enzi kishukuru, alienda moja kwa moja kwenye kushukuru, akasema tunakushukuru. Alivyoshukuru akamega ule mkate, akaweza kuwasambazia, kuwapa makutano yote kwa ile nguvu ya shukrani ambayo tayari ilizalisha muujiza. Nataka unielewe siku ya leo, kuna muujiza katika kushukuru. Kuna nguvu katika kushukuru, wala usilichukulie kawaida. Mara nyingi sana Jumatatu huwa tunaomba Mungu na kumsihi Mungu aibariki wiki nzima. Halafu Ijumaa huwa tuna maombi ya kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya mambo makubwa aliyoyafanya kwa wiki nzima. Na tunamshukuru Mungu, tunaamini kabisa kwa uweza wake na nguvu zake na miujiza yake, hii weekend inaenda kuisha salama, tunaenda tena kuianza wiki nyingine vizuri. Kwa hiyo sasa wapo watu ambao wanaweza wasione nguvu ya kushukuru kama walikuwa hawana ufahamu huu. Anasema sasa nishukuru nini, mbona kama hamna kilichotokea? Maandiko katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Yaani hiyo ndio kitu ambacho Mungu anapenda. Shukuruni kwa kila jambo. Kwamba hata kama unaona kwa macho vitu havijatokea, lakini unaposhukuru unaruhusu vile vitu kutokea. Kama Yesu alivyoshukuru ndio mikate ikaongezeka.
Kwa hiyo unaweza usione kama kuna umuhimu wa kushukuru kwa sababu bado havijatokea, lakini kunao umuhimu na nguvu kubwa ya kushukuru. Watu wakijua jinsi shukrani ilivyokuwa na nguvu, hamna mtu anaweza akaacha kushukuru. Kuna binti yangu moja ambaye amejifungua sio muda mrefu, lakini changamoto yake ilitokea kwa kushindwa kushukuru. Yeye mara nyingi alikuwa anahangaika mtoto kwa muda mrefu, halafu baada ya kuhangaika nikaingia nikaomba naye. Nikaambia sasa ninaomba na mnamo majira kama haya mwakani unaenda kupata mtoto, kwa sababu uzao unafunguliwa leo. Sasa nilivyoomba akaendelea, ndani ya mwezi huo huo akapata ujauzito. Alipopata ujauzito akakaa kimya kama hakuna kilichotokea. Akaendelea mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu, mwishoni kuelekea mwezi wa nne ananipigia simu, baba ninaomba maombi na ujauzito huu wa miezi. Alianza tu, baba naomba maombi, mimba inatishia kutoka. Nikauliza, mimba inatishia kutoka, umejuaje kama inatishia kutoka? Akasema huu ni mwezi wa 4 sasa, wa tatu naelekea wa 4, naona kuna dalili zote ambazo zinadhihirisha kwamba mimba inatishia kutoka. Nikauliza, unaniambia ulishapata ujauzito? Akaniambia, baba nilishapata na huu ni mwezi wa 4. Nauliza, mbona kipindi tunaomba kwa ajili ya ujauzito tulikuwa tunawasiliana sana na kupeana feedback kwamba baba mpaka leo naona bado, baba naona mpaka leo bado. Baada ya kupata ujauzito umepotea. Sasa nikaomba pale, lakini ule ujauzito ulitoka. Sasa Roho wa Bwana akaniambia akasema, huyu ujauzito umetoka, amepoteza kwa sababu hakushukuru, hakurudi kushukuru. Sasa baada ya hapo nikamfundisha, nikaambia pole, ujauzito umetoka, lakini nataka nikuambie wazi kabisa kwa nini ujauzito umetoka. Nikamweleza, nikaambia shukuru, shukrani huachilia ulinzi, shukrani huachilia muujiza. Unaposhukuru unaruhusu nguvu za Mungu kutembea. Kwa hiyo nikamwelekeza, nikaomba naye akapata ujauzito tena. Alipopata ujauzito akachukua sadaka yake ya shukrani akaja kushukuru. Akaambia, baba nimeleta sadaka yangu ya shukrani na nataka tushukuru kwa ajili ya ujauzito huu. Leo nimepima nimeona tayari ni mjamzito. Kwa hiyo nimekuja leo leo tushukuru. Basi nikaomba, nikashukuru na tukasema asante Mungu kwa ajili ya muujiza ulioachilia kwa binti yangu. Mungu ninaomba neema yako idhihirike. Basi akaenda mpaka amejifungua sasa bila shida yoyote, bila matatizo, bila vurugu zozote, na amejifungua salama. Kwa ajili gani? Ipo nguvu kwenye kushukuru. Wale walioponywa, wale wakoma walioponywa wameenda wote, alafu mmoja akarudi kushukuru. Yesu akauliza, wapo wapi kenda ambao walipokea uponyaji? Mbona wewe peke yako? Wapo wapi kenda? Ukisoma vizuri pale utagundua yule aliyerudi kuna kitu cha ziada Roho wa Bwana alikiachilia kwake. Yule aliyerudi Yesu, kuna vitu Yesu aliviachilia vya ziada kwake. Kwa sababu gani? Kuna nguvu katika kushukuru. Kwa hiyo usichoke kushukuru. Wapo watu wengi sana ambao wakipewa muujiza, Mungu akiachilia muujiza, hawarudi tena kushukuru. Nikupe siri moja, ipo nguvu kwenye sadaka ya shukrani. Na ndio maana unapoenda kumshukuru Mungu, ile sadaka inaanza kuruhusu muujiza kutokea. Lakini ile sadaka inaanza kupiga kelele kulinda kilichotokea. Kwa hiyo kwa namna iwayo yoyote, shukrani ni kitu kikubwa ambacho kinaachilia muujiza ndani ya maisha ya mtu. Na tunaona hapa Yesu anapata ongezeko kwa ajili ya kushukuru. Na ninakuhakikishia hata wewe kwenye shukrani kuna ongezeko linatokea ndani ya maisha yako. Usichukulie kawaida kabisa kushukuru. Unaposhukuru unaongezewa. Wanajiuliza hata mimi katika hali ya kibinadamu tu, unampa mtu kitu alafu ashukuru, halafu kuna mwingine unampa anashukuru kweli kweli. Ni yupi ambaye wewe kama binadamu unaweza ukampa zaidi? Je, yule ambaye alishukuru ama yule ambaye hakushukuru? Sasa ikiwa wewe mwanadamu unaweza ukampa yule ambaye ameshukuru na moyo wako ukapenda kumpa yule anayeshukuru, je, si zaidi sana Mungu aliyeweka hiyo kitu kwako? Kwa sababu unajua Mungu alivyotuumba kwa mfano na sura, ni vile vitu vya ndani ambavyo ni vya kwake, ameviweka ndani yetu. Mfano ishu kama ya kupenda. Mungu anapenda upendo, na ndio maana upendo unazaliwa ndani. Hamna mtu anayefundishwaga upendo. Upendo ni kitu cha ndani. Kwa hiyo Kitu cha ndani, msamaha ni vitu vya ndani, ni Mungu ameviweka kwa sababu alivyotuumba alituumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo ndani yake pia kuna anapenda shukrani, na hata mwanadamu pia anapenda kushukuriwa. Sasa kama we mwanadamu umepewa kachembe kadogo kasura ya Mungu ndani, unapenda kushukuriwa, je, yeye Mungu ambaye ndio mwenye kila kitu ambacho yeye kwake alikumegea kidogo, ni dhahiri atakuwa anapenda kushukuriwa zaidi. Na hii ni dhahiri kabisa. Hata mimi pia, hata wewe pia unaweza ukarudia tena kufanya mambo mengine kwa mtu aliyeshukuru. Unajua kuna watu wanashukuru halafu yani ile shukrani ile unaenda ukizubaa mtu mwingine anajua kushukuru, unaweza ukagawa hadi vitu ambavyo sio vyako. Ukasema bora nidaiwe lakini nigawe. Kwa sababu gani? Kuna watu wanajua kushukuru. Na mimi nataka tu nikueleze kitu kimoja. Hii shukrani sio kwa Mungu tu, hata kwa watu wanaokuhudumia, watu wanaokupa zawadi, watu chochote, shukuru. Unajua kuna watu hawakufundishwa huko nyuma hata kushukuru, lakini ndani yao pia ile hali ya kimungu imekufa ndani yao. Sio watu ambao wanapenda kushukuru. Yaani mtu unajigharimu, unampa mtu kitu, halafu anakuambia, oh, umeniletea mimi, kiweke hapo. Vipi ulikotoka? Unaendelea? Yaani ndio ameshamaliza hapo. Yaani wewe umejifungasha huko, yeye ndani ya umejifungasha kwa muda mrefu, yeye ndani ya sekunde, in a minute, sekunde moja ameshamaliza, yani as if hamna kilichotokea. Sasa mara nyingi sana mtu unaendelea kuongea alafu mtu anajilaumu, hivi kwa mfano ningechukua hii nikampa mtu mwingine mwenye shukrani, hivi singeifurahia sana. Tayari mtu anaanza kujilaumu. Lakini kuna mtu mwingine unaenda kumpa kitu kadogo, atakushukuru, alafu anakuacha dakika mbili, anarudia tena kushukuru mpaka unasema aisee, ngoja nitoe kingine. Kumbe shukrani inaleta ongezeko la vitu vingine ambavyo hata mtu hakutarajia kukupa, lakini kwa sababu umejua kushukuru tu, basi unakuta kuna vitu vingine vinakujilia. Kwa hiyo jifunze sana kushukuru, lakini si zaidi sana kwa Mungu, ni zaidi kweli kweli. Ni lazima ushukuru kwa kila jambo, juu ya vitu ambavyo vimetokea na juu ya vitu ambavyo bado havijatokea. Shukrani huleta ongezeko, na shukrani hukupa kibali mbele za Bwana. Shukrani hufungua milango. Shukrani huachilia neema. Kwa hiyo shukrani ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu mwenyewe huridhishwa nacho. Na ndio maana anasema nakushukuru e Mungu kwa sababu umefanya yote haya kwa mkono wako. Yesu mwenyewe angalia, muda wote alikuwa anashukuru sana sana na kumshukuru Baba. Anamshukuru Baba kwa sababu kuna nguvu na siri kubwa iliyojificha katika kushukuru. Nataka uwe na moyo wa shukrani, uwe mwepesi sana wa kugundua ya kwamba Mungu amefanya kitu hapa, hata kama bado hakijatokea. Beba sadaka yako, mshukuru Bwana. Wapo watu wengi ambao wanafanyiwa miujiza mingi mikubwa, lakini ni watu ambao wamepigwa upofu kwenye habari ya kutoa shukrani. Unaweza kukuta shuhuda zinakuja 100, anayetoa sadaka ya shukrani ama hata kushukuru tu, unakuta labda ni mmoja ama wawili. Watu wote 98 wameona kwamba walistahili, kwamba Mungu amewapa hiyo vitu, ni Mungu ilibidi awape, kwamba hawana haja ya kushukuru kwa sababu ni Mungu amewapa. Sasa ni kitu ambacho unakuta unapokea alafu ghafla unakipoteza. Kwa sababu gani? Hakuna ongezeko, hakuna mwendelezo wa kile ulichokipokea, kwa sababu haukushukuru. Shukrani huleta mwendelezo wa muujiza wako. Shukrani huimarisha kile kitu ambacho umekipata na hukilinda na kukifunika kile kitu ambacho umekipata na kutia moyo. Siku ya leo, anza maisha mapya ya kushukuru. Chochote unachofanyiwa na Mungu, chukua sadaka yako, tafuta sadaka yako, shukuru. Unasiliba muujiza wako, unaruhusu ongezeko. Wapo watu wengi ambao nikisema nianze kutoa mfano hapa sitamaliza leo, ambao walimshukuru Mungu alafu Mungu akaachilia. Kwa sababu watu wengi wanadhani kushukuru ni mwishoni baada ya kupata, lakini kimsingi kushukuru ni hata kabla hujapata. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu najua mwaka huu ninaenda kupata uzao. Mungu nakushukuru maana najua mwaka huu umaskini unaenda kuondoka. Mungu ninakushukuru kwa maana najua mwaka huu kuna jambo linatokea. Kwa kuna vitu ambavyo Watu wengi, na ndio maana huwa ninafundisha maarifa katika kuomba. Sio muda wote unatakiwa uombe. Kuna nyakati za kuomba, kuna nyakati za kushukuru, kuna nyakati za kukemea mapepo. Sasa kuna watu ambao yamkini hawana neema ya kuelewa hii. Anaingia moja kwa moja, yeye ni kukemea tu kwa jina la Yesu, nguvu za giza kwa jina. Kuna nyakati za kushukuru, halafu Mungu anaachilia kila kitu na Mungu anafungua kila kitu. Tunataka tushukuru kwa kila jambo, na tunavyoenda kufunga wiki hii tunataka Mungu afanye jambo jipya kabisa. Kwa wale ambao bado hawajapokea muujiza wao wa wiki hii, usiache kutoa sadaka ya shukrani. Na kwa wale ambao wametendewa pia, usiache kutoa sadaka ya shukrani. Kuna nguvu katika kushukuru. Unatoa sadaka yako ya shukrani, unaandika maneno ya shukrani kwamba mchungaji, nashukuru Mungu amenitendea 1 2 3. Hiyo tunachukua tunaweka kwenye ushuhuda, Mungu ametenda kitu fulani ndani ya maisha yako. Lakini pia unaweza ukatoa sadaka ya shukrani ukasema, Mungu, ninatoa sadaka hii ya shukrani, kuna jambo Mungu anaenda kunitendea. Tayari unaruhusu yale mambo kutokea. Kwa hiyo yote, iwe ni kabla iwe ni baada, nina nguvu katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba Roho wa Bwana amesema na maisha yako siku ya leo na kukutengeneza kuwa mtu mpya na kuanza upya katika nguvu ya kushukuru. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia ndani ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya ibada hizi zenye nguvu na upako wako na neema yako ambayo Roho wa Bwana unaiachilia kwa jina la Yesu. Tunasema asante kwa nguvu zako za uponyaji, Mfalme. Wiki yote hii tumeona Bwana ukiponya, wiki yote hii tumeona Mungu ukihuisha, wiki yote hii tumeona Bwana ukiachilia ulinzi. Wakati wengine wanaumwa, sisi ni wazima. Wakati wengine wamekufa, sisi tu hai. Wakati wengine wanalia, sisi tunacheka. Mungu aliye hai, tunaomba neema yako e Bwana ikapokee shukrani zetu za mioyo yetu. Tunaomba e Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Haijamaanisha kwamba sisi ni bora kuliko wale ambao wanapitia mapito magumu, lakini Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa shukrani, maana wewe Mungu umetustahilisha, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ametenda mambo ya ajabu. Umesema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi yako Mungu aliye hai. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa kushukuru. E Mfalme wa amani, tunashukuru kwa ajili ya yale mambo makubwa ambayo umeyatenda na yamekwisha kutokea, lakini tunashukuru e Bwana kwa ajili ya yale mambo ambayo kwa macho ya damu na nyama yanaonekana bado hayajatokea, lakini wewe Mungu umeshayatenda. Tunakuja mbele zako kwa shukrani, e Mfalme wa amani, sawa sawa na jinsi ambavyo Bwana Yesu ulishukuru kwa ajili ya vile kwa ajili ya ile mikate saba na vijisamaki vichache, na ile nguvu ya shukrani ikafanya ongezeko la kuwalisha makutano ya watu wengi. Baba, katika jina la Yesu tunaita ongezeko katika jina la Yesu. Kwa moyo wa shukrani tunakuja kushukuru, tunaita lile ongezeko lililoachiliwa mahali pale ulipobariki na kuishukuru na kushukuru kwa ile mikate saba na vijisamaki vichache. Baba, ile nguvu ile iliyofanya ongezeko, tunakushukuru maana ipo ndani yetu na inaendelea kuachiliwa leo kwa jina la Yesu. Kuna jambo jipya ambalo Roho Bwana unalifanya ndani ya maisha yetu. Wiki hii haijawa ya kawaida na wala hatutaichukulia kama ya kawaida. Ni wiki yenye baraka, ni wiki yenye neema, ni wiki yenye ushindi. Tunapokuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, Baba, tunasema asante kwa neema yako Bwana. Ninakushukuru Mungu uliye hai kwa ajili ya watumishi wako wote hawa wanaomimina mioyo yao ya shukrani. E Bwana, ndani ya mioyo yao kuna vitu vinaongea kwa kushukuru kwa yale matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya ndani ya maisha yao. Wapo waliozishika sadaka zao kukuletea Mungu uliye hai, kuambatanisha sadaka zao na mioyo ya shukrani. E Bwana, ninaomba neema yako Mfalme ikadhihirike kwa jina la Yesu. Mafuta yako Mfalme yakadhihirike kwa jina la Yesu ndani ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa ajili ya wiki hii Mfalme. Tumekuona Bwana, tumeuona wema wako, tumeuona upendo wako, tumeona nguvu zako, tumeona ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Tunakushukuru kwa neema yako, asante kwa mkono wako, asante kwa nguvu zako.
Asante kwa uponyaji, asante kwa uzima, asante kwa ulinzi, asante kwa afya njema, asante kwa neema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru kwa uwepo wako ndani ya maisha yetu, Mfalme. Asante kwa ajili ya jinsi ambavyo umejihudhurisha na kujidhihirisha kwa uweza na nguvu katika kila jambo ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa neema yako, asante kwa uzima wako, asante kwa uweza wako, asante kwa ulinzi ambao Roho wa Bwana umetupa, asante kwa ulinzi wa familia zetu, asante kwa ulinzi wa mali zetu, asante kwa ulinzi wa vyote vinavyotuzunguka kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ulinzi wa watoto wetu, asante kwa ulinzi wako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Ile neema inayotufunika itufunike leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa kibali chako Mfalme, asante kwa uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana unapoendelea kuwa na moyo wa shukrani siku ya leo. Ninakusihi sana, endelea kumshukuru Mungu, usikae kimya, usikae kimya, endelea kumshukuru Mungu. Na kama una sadaka yako ya shukrani umeishika mkononi mwako, basi unaweza ukatuma kwa namba 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na Mungu wangu akupe neema katika jina la Yesu. Amen.